Tupo katika dunia ambayo kila kukicha unakutana na matukio ya aina mbalimbali, mengine yakiwa ni ya kufurahisha na mengine ya kuhuzunisha. Lakini hayo yote yanatokana sababu ya dunia kuzunguka. Leo navuka mpaka 254 nchini Kenya, ambapo nakusogezea hii ni story kama sio simulizi ya Terry Gobanga. Terry Gobanga ni kasisi, mke na mama wa watoto wawili aliyezaliwa mjini Nairobi nchini Kenya. Japo makao yake kwa sasa ni nchini Marekani katika jimbo la Texas. Terry Gobanga wakati huo akijulikana kama Terry Apudo, siku iliyoandaliwa kama siku yake ya harusi, wakiwa ndugu jamaa na marafiki wakiwa wamekwisha kufika kanisani wa kumsubiri bibi harusi ambaye ni Terry, lakini hakuonekana wala hakuna aliyejua haliko. Hakuna aliyedhani kuwa alikuwa ametekwa nyara, akabakwa na kisha kuachwa kama mzoga barabarani. Ngoja nikupe stori yenyewe ikoje kutoka katika kitabu alichokiandika yeye mwenyewe. Terry anaeleza kuwa mpango wenyewe wa sherehe ya harusi yake ulikuwa ni mahususi na ilikuwa iwe kubwa mno kama ambavyo yeye anakumbuka.
Mimi kama kasisi nina wafuasi wa kanisa langu na hawakuwa wachache. Pia kulikuwa na marafiki pamoja na watu wa jamii yangu na pia wa kutoka upande wa mume wangu. Tulikuwa tufunge harusi katika kanisa kubwa la All Saints Cathedral jijini Nairobi, Kenya. Nilikuwa nimekodi nguo ya harusi iliyokuwa inapendeza. Nilijua maisha yangu yalikuwa yamekwisha, niliamua kumwachia huyo mwanaume alama ya milele. Hapo ndipo niliuuma uume wake kwa nguvu, huku alipiga kelele za ajabu. Sikuwa nikipata hewa vizuri kwani nilifunikwa na blanketi. Nilikuwa hoi na hapo ndipo afisa wa polisi alisema kuwa yuko hai na wakageuza gari hadi hospitalini nilipoanza kupata matibabu. Nakumbuka aliponiona mchumba wangu alikuwa radhi kunihudumia hadi nipone ili tufunge harusi. Mchumba wangu alikuwa ameibeba nguo yangu ya harusi na alikuwa anasema kuwa bado alikuwa anatamani kunioa licha ya yote yalonitokea. Mume wangu alifariki usiku huo. Sababu za kifo chake ni kuwa alikuwa amevuta hewa ya carbon monoxide ambayo ni sumu. Hii hewa ilitokana na jiko la mkaa lilokuwa chumbani kwetu. Daktari alisema kuwa nilikuwa na bahati sana kuishi kwa kuwa pia mimi nilikuwa nimevuta hewa hiyo yenye sumu.
Namnukuu, anasema, mimi kama kasisi nina wafuasi wa kanisa langu na hawakuwa wachache. Pia kulikuwa na marafiki pamoja na watu wa jamii yangu na pia wa kutoka upande wa mume wangu. Tulikuwa tufunge harusi katika kanisa kubwa la All Saint Cathedral jijini Nairobi. Nilikuwa nimekodi nguo ya harusi iliyokuwa inapendeza. Kwa bahati mbaya, usiku huo kabla ya harusi, Terry aligundua kuwa alikuwa na baadhi ya mavazi ya mchumba wake kama vile tai na nguo nyingine ndogo ndogo, na aliona ni muhimu mavazi ya bwana harusi yaweze kumfikia. Kwa hiyo rafiki yake aliyekuwa naye usiku huo alijitolea kuwasilisha mavazi hayo mapema asubuhi kabla ya sherehe ya harusi kuanza. Kwa hiyo Terry na rafiki yake waliamka mapema, na ikawa kuwa Terry alikuwa anamsindikiza yule rafiki yake kituo cha basi ili aweze kupeleka vitu kama tai kwa ajili ya mume wake. Kumbe ndipo mkosi ulipoibuka. Alipokuwa njiani anarejea nyumbani, alipita mwanaume mmoja aliyekuwa ameketi katika sehemu ya mbele ya gari. Mara ghafla akamnyanyua kwa nguvu kutoka upande wa nyuma na kumweka katika sehemu ya nyuma ya gari hilo, tukio ambalo anasema lilifanyika kwa sekunde chache hivi. Ndani ya gari hilo walikuwemo wanaume wengine wawili na ghafla gari likashika kasi. Terry anakumbuka kipande cha nguo kilishindiliwa kwa nguvu ndani ya kinywa chake.
Huku yeye akiwa anapiga mayowe na kurusha miguu na mikono, akilia wamuachie huru, huku akiwaambia kuwa hiyo ilikuwa ni siku yake ya harusi. Hapo ndipo alipopata ngumi ya kwanza, huku mmoja wa wanaume hao akimwamrisha ashirikiane nao au afe. Terry anakumbuka kuwa wanaume hao walikuwa wanambaka mmoja baada ya mwingine. Anasema alihisi kuwa angekufa, lakini alizidi kupambania maisha yake. Anakumbuka kuwa mmoja wa wanaume hao ambaye alikuwa analiendesha gari hilo alisimamisha gari hilo pembeni na ikawa ni nafasi yake kumbaka. Alimtoa mdomoni kipande cha nguo kilichotumiwa kubana sauti yake. Terry anasimulia. Anasema, nilijua kuwa maisha yangu yalikuwa yamekwisha. Niliamua kumwachia huyo mwanaume alama ya milele. Hapo ndipo nilimuuma uume wake kwa nguvu, huku akipiga kelele za ajabu. Kilichofuatia ni Terry kudungwa kisu tumboni mwake, na ghafla bin vu akasukumwa nje ya gari ambalo lilikuwa linaendeshwa kwa kasi mno. Hapo hapo alizimia. Terry anasema alielezwa kuwa damu zilikuwa zinamdondoka huku akiwa mtupu sehemu za chini za mwili wake. Saa 6 zilipopita tangu alipotekwa nyara, ni mtoto mmoja aliyeshuhudia akitupwa nje ya gari hilo, aliyepiga kelele na watu wakajaa kumwokoa. Yeye anasema kuwa alikuwa amezimia kama aliyefariki. Kwa hiyo afisa wa polisi walipowasili walijua kuwa amefariki na walimfunika kwa blanketi kama aliyefariki, na safari ya kumpeleka chumba cha kuhifadhia maiti, yaani mochwari, ilianza. Terry anasema hakuwa akipata hewa vizuri kwani walimfunika na blanketi. Alikuwa hoi, na ndipo afisa wa polisi alisema kuwa yuko hai na wakageuza gari hadi hospitalini, ndipo alipoanza kupata matibabu. Terry alifika hospitalini akiwa hajitambui, kwa hiyo alipoanza kupata ufahamu alikuwa tu analia na kutoa matamshi ya harusi na ndoa tu. Anasema kuwa alikuwa amevimba mwili mzima. Isitoshe alikuwa na kidonda kikubwa tumboni mwake kutokana na jeraha la kisu. Juhudi za kutafuta jamaa zake na ndugu zake zilianza. Kanisani nako wasiwasi ulikuwa umeanza kwa kuwa bibi harusi alikuwa haonekani, na kwa hiyo watu walikuwa wameanza kumtafuta wasijue la kufanya. Baadaye mchumba wake, jamaa na ndugu zake walifahamishwa kilichomkuta, na ilikuwa ni kwa mshtuko kwa wao wote. Terry anasema anakumbuka alipomuona mchumba wake alikuwa radhi kumuhudumia hadi apone ili wafunge harusi. Mchumba wake alikuwa ameibeba nguo ya harusi na alikuwa anasema bado alikuwa anatamani kumuoa licha ya yote ambayo yalikuwa yamemtokea. Terry anaendelea kusimulia, anasema kuwa akiwa hospitalini alipokea habari kuwa hataweza kushika mimba kutokana na majeraha ya kisu ambacho kilipasua hadi tumbo la uzazi. Kando na hayo, alipewa matibabu ya dawa ya kuzuia kushika mimba na hata kuzuia kuambukizwa virusi vya ukimwi. Unaweza ukasema Terry alikuwa anaandamwa na mikosi au bahati mbaya. Terry anakumbuka kuwa alihisi kana kwamba ilikuwa ni makosa yake, na akiwa hospitalini alikuwa anamuomba msamaha mchumba wake, ili mchumba wake alikuwa anampa moyo pamoja na watu wengine ambao ni ndugu zake. Mnamo Julai mwaka 2005, miezi 7 baada ya kubakwa, Terry alifunga ndoa na kisha baadaye wakaenda fungate na mchumba wake. Siku 29 baada ya ndoa yao, anakumbuka kuwa nyumba walioamua kuishi yeye na mmewe ilikuwa ina baridi mno, na kwa hiyo mume wake aliwasha jiko la mkaa na kuliingiza ndani ya chumba ambacho analala, na baadaye alikuwa analitoa. Ila kuna siku walipolala na mumewe walianza kuwa na shida ya kupumua.
Vile vile Terry alianza kuwa na shida ya kupumua, na baada ya muda kidogo mume wake alishindwa kupumua kabisa, huku Terry akijikaza kuwaita majirani wawasaidie. Majirani waliwasaidia kuwafikisha hospitalini, wote wakiwa katika hali ya mahututi. Terry anasema mume wake alifariki usiku huo huo. Sababu za kifo chake kuwa alikuwa amevuta hewa yenye carbon monoxide ambayo ni sumu. Hii hewa ilitokana na jiko la mkaa lililokuwa chumbani mwake. Daktari alisema kuwa alikuwa na bahati sana kuishi kwa kuwa pia yeye alikuwa amevuta hewa hiyo yenye sumu. Terry anakumbuka. Terry baadaye aliolewa na kijana aliyeitwa Tony, na sasa Terry huyu ambaye namzungumzia mimi ana watoto wawili. Instagram anatumia jina la Terry Gobanga. Ana followers kama 2666. Na Facebook pia anatumia jina la Terry Gobanga. Sauti ambayo unaisikia ikiwa inakuelezea simulizi ya Terry, yaani ikiwa inaongea maneno aliyoyasema Terry, sio sauti halisi ya Terry Gobanga. Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com. Mimi ni Pasco Mwakioma na producer wangu ni Mudi TZA. Endelea kukaa nasi karibu kupitia Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Jina ni moja tu, Millard Ayo.